Aliye kando haangukiwi na mti. Ndugu mtazamaji wa Tambua Media Group, karibu sana katika elimu ya tatuzi. Na leo tunaenda kuzungumzia swala la afya ambalo linaisumbua jamii nzima hapa duniani. Na swala hili linaitwa U.T.I. Nini maana ya U.T.I? U.T.I kitaalam ni urinary tract infection. Maana yake ni madhara yanayoathiri mfumo wa mkojo, muda mwingine pia mfumo wa uzazi. Sasa madhara haya yanasababishwa na nini? Tunajua kabisa U.T.I inasababishwa na bakteria. Moja kwa moja tunasema kwamba U.T.I inasababishwa na uchafu. Kwa sababu ukiwa unakaa na mazingira machafu muda wote, kupata bakteria ni kitu rahisi. Sasa unapopata bakteria unategemea nini? Ukishapata bakteria maana yake unaopata ugonjwa ambao ni U.T.I. Huo ni U.T.I. Sasa U.T.I inaathiri, tumesema inaathiri mfumo wa uzazi na inaathiri pia mfumo wa mkojo. Mfumo wa uzazi ni pande zote mbili, kwa mwanamke, kwa mwanamume. Mfumo wa uzazi wa mwanamke, mfumo wa uzazi wa mwanaume. Na mpaka U.T.I inaathiri mfumo wa uzazi, maana yake ni wale bakteria wamekuathiri sana na umechelewa kuwatibu. Hapo ndipo tunasema kwamba inaathiri mfumo wa uzazi. Ikiishia kuathiri mfumo wa mkojo bila kufika mbali na ukatibu kwa haraka, madhara hayawezi kuendelea. Kwa ushauri huo ni kwamba inabidi umuone daktari mapema. Kwa hiyo bakteria ndio chanzo kikuu cha kuleta athari za mfumo wa uzazi na mfumo wa mkojo, kitaalamu tunaita U.T.I. Pia tunaambiwa kwamba hata fangasi ni chanzo pia cha kusababisha U.T.I. Kwa mantiki hiyo, ukisema unapambana kulinda bakteria alafu ukasahau fangasi, pia unaweza kupata U.T.I. Kwa hiyo unatakiwa tuwe wasafi muda wote. Lakini kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Kwa mantiki hiyo, dalili ya mvua hapa tunazungumzia mvua gani? Tunazungumzia U.T.I. Kwa nini au ni zipi dalili za U.T.I? Tunaambiwa siku hizi kwamba magonjwa yanaingiliana katika dalili. Kwa unapoona mwili wako uko tofauti kivyovyote, muone daktari ili uweze kujua tofauti huo chanzo chake ni nini. Mfano, kuna ambao wanahisi kutapika, wakienda kupimwa wanakuta wana malaria. Kuna ambaye anaweza akahisi kutapika akakuta ana U.T.I. Kuna ambaye anaweza akahisi kutapika akakuta ana typhoid. Kwa ni lazima kuchukua hatua ya kwenda kupima afya. Sasa zifuatazo ni dalili za U.T.I. Dalili namba 1, mgongo na viungo kuuma. Mfano mzuri, unakuta mtu amezoea kufanya kazi za nguvu, kazi za kulima, kazi za kubeba mawe, kazi za kubeba matofali, kazi za kubeba mizigo mizito. Yule mtu kumsikia kwamba viungo vinauma sio rahisi, kwa sababu muda wote mwili wake umeshazoea kufanya kazi hizo. Sasa inapotokea siku anaanza kusema anasikia mgongo, anasikia mwili, mifupa, sijui nini inauma, akienda kupimwa anaweza kukuta na ugonjwa fulani. Kwa moja ya dalili ambayo inapelekea U.T.I kujua kwamba una U.T.I ni mgongo kuuma au viungo kuuma. Kwa hiyo ili uweze kujua zaidi, muone daktari. Dalili ya pili, kichwa kuuma. Bakteria wale wanapokushambulia, mwili nao unapambana nao ili kuondoa yale madhara. Sasa inapotokea imezidi, inafika mahali kichwa kinakuwa kinauma. Kwa hiyo unaposikia kichwa kinauma, usikimbilie kumeza dawa za kupunguza maumivu. Hapana, nenda daktari akwambie hiyo tatizo ni nini. Unaweza ukajikuta una U.T.I. Kwa sababu pia kichwa kiuma unaweza ukajikuta una malaria au typhoid. Sasa nenda kapime ili ujue kama ni U.T.I au ni nini. Usikimbilie kumeza dawa. Dalili ya tatu. Dalili hii ya tatu imezoeleka mara nyingi watu kuiona kwamba anaweza akajisikia haja ndogo. Akienda kujisaidia anapata maumivu sana chini ya kitovu. Anapata maumivu sana anapojisaidia. Ile ni ishara kwamba ana U.T.I na wale bakteria wameshamtafuna sana. Kwa wakati mkojo ule unapita, unakuwa unaunguza zile njia za mfumo wa mkojo. Kwa ndo maumivu anayopata yule mtu. Mwisho wa siku huyo mtu anaweza akawa anahisi maumivu ya namna hiyo, afu akaona hadi chembechembe za damu zipo kwenye mkojo. Unapofikia katika hiyo hali, maana yake U.T.I imekuwa kali. Kwa unatakiwa uwahi kwa daktari ipasavyo, uende ukatibia tatizo hilo. Tuko sawa? Hakikisha unamwona daktari upatapo dalili kama hii. Dalili ya nne, kwa wale watu ambao wameoana, wanandoa, huwa wanatimiza agano kwamba watu wakiwa mwili mmoja wanaruhusiwa kufanya mambo ndani ya mwili wao mmoja. Sasa wanapofanya mambo yao, alafu akawa anajihisi mwenzie anaumia sana, kuna dalili kama hizo zinaambatana na U.T.I, kwamba anapokuwa na U.T.I zile ukuta za zile sehemu nyeti zinakuwa zimelika. Kwa zikiwa zimelika, afu akawa anafanya tendo, Anakuwa anaendelea kugusagusa zile sehemu, kwa anakuwa anahisi maumivu. Kwa cha kufanya ni kwenda kwa daktari mapema na kwenda kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo kumbe tunaposema U.T.I maana yake ni madhara yanayopatikana katika mfumo wa mkojo. Tunaposema mfumo tunamaanisha zile kuta na vitu vyote vinavyohusiana na mkojo. Kwa hiyo zinapokuwa zinaguswa guswa, yule mtu akihisi ile hali anajikuta anakosa ile ladha halisi anayoitaka. Kwa mantiki hiyo lazima amuone daktari ili atokane na hilo tatizo. Tuko pamoja? Twende mbele. Dalili nyingine ni lips. Nakuta anapata tatizo la lips kukauka na kupasuka pasuka. Hiyo ni moja ya dalili ya huyu mtu kwamba ana U.T.I. Lakini tumesema kwamba dalili yoyote uisikiayo hapa lazima uende hospitali ukaithibitishe, upimwe. Kwa hiyo ukiona lips zinapasuka, zinakauka, U.T.I inakunyemelea. Kwa hiyo ndugu yangu, wahi hospitali, cheki afya. Dalili nyingine ni dalili ya kizunguzungu. Ikikuathiri ile U.T.I inakupelekea hali ya kizunguzungu. Unakuwa na kizunguzungu. Kumbuka tumesema kichwa pekee kinaweza kuwa kinauma. Kwa kinapouma kichwa ni sawa na injini ya gari imefanya kazi mpaka inachoka, inahitaji kumwagiwa maji ipoe. Sasa na wewe unahitajika upewe dawa ili ugonjwa uishe. Sasa dawa hujapata kwa sababu hujajua tatizo ni nini. Kwa hiyo utakuwa unapata kizunguzungu. Unapopata kizunguzungu kile ni njia kwamba mwili unatakiwa utulie ili mwili upambane zaidi na ule ugonjwa. Kwa hiyo njia ya kukusaidia sasa ili upone ni kumwona daktari, muelezee dalili zako zote, yeye atakwambia ni kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo katika dalili hizo usipokaa vizuri unapata madhara. Kwa hiyo madhara yanayoweza kutokana na hizi dalili ni madhara yafuatayo. Cha kwanza ni kuharibu mfumo wa mkojo. Mfumo wa mkojo ukiharibika, manake inaharibu zile pipe, inaharibu ile mirija inayohusika kupitishia mkojo. Ile mirija inavyoharibika, inavyozidi kulika, inapelekea maumivu. Kwa mirija itaharibika, utaanza kuona hali kama ya chembechembe za damu zinatoka. Muda mwingine pia inaweza kaleta usaha. Uko unaona hali kama usaha unatoka kwenye sehemu zako za siri. Hiyo ishara kwamba U.T.I imezidi kuwa mbaya zaidi. Kwa lazima umuone daktari. Usipomwona daktari, hiyo mirija itaharibika zaidi. Na hiyo mirija inavyozidi kuharibika, inafika mahali unakuwa unahisi kama maumivu kwenye sehemu ambazo zinalingana na figo zilipo. Maana yake ni kwamba wale bakteria wanazidi kwenda mbele, waenda kuiathiri figo. Sasa kumbe U.T.I pia inaweza kuwa ni chanzo cha kupata ugonjwa wa figo. Ndugu yangu, madhara namba 2 ya U.T.I ni kuharibu figo. Kwa lazima uwe makini na U.T.I. Madhara namba 3, inapotokea bakteria wale wametembelea kufuata ile njia ya mkojo, wengine watapita kwenye njia ya uzazi. Mfano kwa mwanamke, njia ya mkojo iko pembeni na njia ya uzazi iko pembeni. Kwa hiyo inapotokea bakteria wale wameenda moja kwa moja na njia ya uzazi, wataenda mpaka kwenye sehemu ambazo mayai ya kike yanatengenezewa. Yataathiri mji wa kutungia mimba ya mtoto. Mwisho wa siku ile inaweza kusababisha hata ugumba. Kwa hiyo U.T.I ni hatari sana kwa afya. U.T.I pia inaweza kusababisha PID, ile hali ya mtu kutokotoka na uteute ambao hueleweki eleweki kutoka kwenye uke. Pia inaweza kaathiri mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kumbuka mwanaume, mrija unaopitisha mkojo ni mrija huo unapitisha mbegu za kiume. Kwa hiyo ule mrija ukifuatwa na bakteria zitaenda moja kwa moja mpaka kwenye korodani. Zitaanza kula zile seli ambazo zinahusika kutengeneza mbegu za kiume. Mwisho wa siku hata huyo mtu atakuwa anashindwa kupata mbegu zinazostahimili kurutubisha mtoto. Kwa mantiki hiyo, lazima utibu ugonjwa huu kwa haraka ili kuondokana na matatizo. Jambo jingine ambalo linaweza kuwa ni madhara ni kupoteza kipato. Hebu fikiria umeumwa, umeugua, unaenda kujikuta na U.T.I. Gharama utakazotumia za pesa ni unapoteza kipato. Kwa cha kufanya hapo ni kuwa msafi muda wote na kuhakikisha chochote unachokifanya ni safi. Tuko sawa? Tuko makini. Tuendelee kupata elimu na tatuzi. Hii ni Tambua Media Group. Sasa tunaingia kwenye njia ambazo zitakusaidia wewe, zitanisaidia mimi, zitamsaidia jirani yako na yeyote yule atakayepata ujumbe huu. Njia zitakazoweza kukusaidia kuzuia au kuondoa kabisa ugonjwa. Na njia namba 1 ni usafi, ndugu yangu. Kwa mtu ambaye hajapata anatakiwa awe msafi ili asipate bakteria. Kwa mtu ambaye tayari ana U.T.I anatakiwa ahakikishe ameenda kwa daktari na amepata tiba ili kuua bakteria na mwili wake kuwa sawa. Njia namba 3 ni njia ya kuoga. Njia ya kuoga.
Kwa sasa hivi watu wengi wanaishi na watu wengi katika maeneo wanayoishi, kwa kuna mwingiliano mkubwa. Alafu pia kwenye hizi hali harakati za kupambana na maisha, kila mtu anaingia sehemu yote anayoingia. Kwa hiyo huyu anaweza kaenda kule, anaweza kaenda kule, mwisho wa siku wanakuja kutumia choo kimoja. Huwezi kujua mwenzio amepita wapi. Kumbe amepita sehemu ambayo sio nzuri, amekuja na bakteria, akaoga. Nawe bila kujua ukaingia kuoga. Wakati unaoga sasa, kuna njia tatu za kutumia kwenye kuoga. Kama choo ni cha kwako mwenyewe, basi hakikisha choo chako ni kisafi muda wote. Na kabla pia hujaoga bafuni, mwaga maji kwanza, anza kuoga. Kama unatumia ndoo, kama hutumii ndoo, kama unatumia ile bomba ile ya mvua, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaoga kuanzia kichwani kushuka chini. Sugua kichwa, maliza, nenda shingoni, maliza, nenda kifuani, mgongoni, maliza, shuka chini. Ukishaanza kusugua sehemu zako za siri, lile dodoki ulilokuwa unalitumia kujisugulia, usilirudishe tena juu, ile inaendelea kusambaza bakteria. Na ukishamaliza kujisugua sehemu za siri, shuka chini. Ukifika chini, maliza mpaka miguuni chini. Ukimaliza mwaga maji kuanzia juu, shuka chini. Kwani maana yake wale bakteria wote wadondoke chini. Ukishamaliza mwaga maji. Hakikisha dodoki lako umelisugua vizuri, umelikausha. Kama unaoga kwenye chumba chako mwenyewe, yani una chumba chako mwenyewe. Kama ni familia, usafi ni muhimu. Kumwaga maji ni lazima. Kwa wale ambao wanaishi nyumba za kupanga, ukienda kuoga kwenye bafu ile ambayo tuna share, ile bafu ambayo tunashirikiana watu wote. Ukishaoga, anzia kuoga kichwani, shuka chini. Mwisho wa kuoga ni kwenye magoti. Kwa nini kwenye magoti? Unavooga, yale maji yatadondoka chini, yatakuwa yanagonga chini ya magoti. Kwa hiyo jinsi unajimwagia maji inagonga chini na kurudi kwenye magoti. Kwa hiyo inaendelea kukugusisha wale bakteria. Kwa hiyo cha kufanya, ukishafika kwenye magoti, jifunge taulo, toka nje na maji yako. Kuna mahali utakuwa umetengeneza jiwe lako, kaa pale, sugua miguu yako vizuri. Dhumuni ni kwamba wakati unasugua ile miguu, ni umeshika brush unasugua miguu. Kwa hiyo utakuwa umeshika kikombe cha maji na mwaga maji kwa unasugua miguu. Usishike unyayo kwa mkono. Na ikitokea umegusa ile maji ukimaliza kuoga, nawa mikono yako na sabuni vizuri ili usiende na wale bakteria ndani. Kwa maana ukianza kujipaka mafuta utajikuta na wale bakteria unawapaka za mwilini. Jambo jingine la kuoga ni kwamba inapotokea pia upo kwenye hizo jamii za watu wengi wapangaji, tengenezeni mfumo ambao wakati mnaenda kuoga ile ndoo isiwe inagusa maji ya ardhini, na maanisha maji ya sakafu. Au basi hiyo bafu iwe na bomba ya mvua, kwamba mtu lazima aoge ajisugue mvua ikiwa inamwagika, ili asije akajikuta anagusa maji ya chini na kujirudishia mwilini. Kwa kumbe uangalifu unatakiwa uwepo wa kutosha mtu anapooga kwenye nyumba ya kibinafsi, kwenye nyumba yenye familia, hata kwenye nyumba za wapangaji. Hapo ni kuwa makini sana. Swala jingine ni swala la wakati wa kujisaidia. Tunatambua kabisa kwamba katika mfumo wa mkojo wa mwanaume ni tofauti. Umbali uliopo kutoka nje ya mfumo mpaka kule ndani ya mfumo kwa mwanaume ni mbali, ila kwa mwanamke ni karibu. Kwa hiyo ikitokea mwanamke maji ya nje yamemgusa kidogo tu, anapata kwa urahisi zile bakteria hata kama akikojoa. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni yule mwanamke hakikishe wakati anaenda kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, anamwaga maji ya kutosha ili angalau kupunguza wale bakteria walioko pale kwenye choo kwa wakati huo. Hali kadhalika kwa mwanaume. Mwanaume tunamzungumzia wakati anaenda haja kubwa, hakikishe naye anamwaga maji, kwa sababu asipomwaga maji hakuna haja kubwa isiyoambatana na haja ndogo. Kwa wakati anafanya kupata ile haja kubwa, haja ndogo itatoka. Yale maji maji anaweza akamrudia, akajikuta anapata U.T.I na anaenda kumwambukiza mwingine. Na tunatambua U.T.I kwamba sio kwamba inaambukizwa. Tunamaanisha kama yeye anao bakteria tayari kwenye mwili wake, akafanya tendo na mwanamke, atamhamishia mwanamke wale bakteria. Kwa hapo tutapata ugonjwa. Hali kadhalika hata kama mwanamke naye ana ugonjwa U.T.I, mwanaume akifanya naye tendo atajikuta naye anaondoka na wale bakteria. Ambapo hapa tunaingia tena kwenye njia nyingine ya kuzuia ugonjwa, ni kuhakikisha kwamba ukimaliza tendo unaenda kuoga au unajisafisha, na hakikisha unakojoa ukimaliza tendo.
Namaanisha unakojoa mkojo ukimaliza tendo, ili kwamba kama bakteria wale walikuwa kwa mwanaume wakajikuta wamesukumizwa ndani ya uke wa mwanamke, mwanamke akikojoa atakuwa anawasafisha wale bakteria ili kupunguza madhara. Kama ni mwanaume, bakteria labda wamejikuta wameingia kwake, naye akikojoa anapunguza wale bakteria. Hali kadhalika kuoga ni kuondoa ule uchafu wa bakteria wote utakaokuwa katika yale mazingira nyeti. Hapo tunapata pia njia nyingine kuhakikisha kwamba muda wote umenyoa nywele zako, usiziache, kwa sababu ukiziacha hata kujisafisha uchafu utakuwa unabaki baki. Muda mwingine kitatengeneza joto, utapata fangasi. Kwa lazima kuhakikisha muda wote unanyoa nywele zako. Jambo jingine, mambo yako mengi. Jambo jingine ni kuzingatia usafi. Narudia tena, kuzingatia usafi. Hali kadhalika, wakati unajisafisha baada ya kupata haja kubwa, hapa namzungumzia mwanamke. Wakati unajisafisha baada ya kupata haja kubwa, hakikisha unajimwagia maji kutoka mbele kwenda nyuma. Yaani kopo unalimwaga kwa mbele, maji yamwagike wakati unajisafisha kwa mbele, na sio unajimwagia maji kwa nyuma, yatasababisha bakteria wanaotoka kwenye haja kubwa kuingia kwenye sehemu za haja ndogo na itapelekea madhara. Lakini sambamba na hilo, wakati unajisafisha, hakikisha unajisafisha na maji mengi. Maji mengi, na maanisha maji mengi, maji ya kutosha yatakayosafisha uchafu wote, usiondoke na uchafu. Na ukimaliza, nawa mikono yako vizuri kwa sabuni ili uwe msafi muda wote. Hiyo ni njia mojawapo ya kuzuia kuendeleza ugonjwa wa U.T.I. Hauonekani ugonjwa, ila madhara yakishatokea ndo tunatambua kwamba una ugonjwa wa U.T.I. Kuna wale watu unakuta wanafanya kazi tofauti tofauti, bahati mbaya anaweza akajikwaa mguu akapata kidonda. Ukipata kidonda, wakati unaenda kuoga, hakikisha kidonda chako umekifunga vizuri ili kisigusanike na yale maji ya bafuni au maji ya chooni. Inapogusanika inasababisha wale bakteria wanasafiri kutoka kwenye maji machafu kuingia mwilini mwako. Mwisho wa siku wataenda moja kwa moja, kwa sababu wataingia kwenye damu. Wakishaingia kwenye damu watafika hadi kwenye figo, wataenda pia kuathiri mfumo wa mkojo. Kwa lazima kuwa makini na hilo. Tuko sawa? Nami ni tunaendelea pamoja. Ukiwa na swali, ukiwa na maoni, hakikisha unatuma comment pale ili tuendelee kutoa elimu zaidi. Tuendelee kuangalia njia zinazoweza kupunguza tatizo au kutibu tatizo. Njia nyingine ni kwamba ukishaugua utapewa dawa. Hakikisha unatumia dozi zako ipasavyo. Tumia dozi zako ipasavyo. Kwa sasa hivi kuna watu ambao wanatibu baadhi ya magonjwa kwa kutumia mitishamba. Ila nataka nikukumbushe kitu kwamba hospitali ya Muhimbili sasa hivi wameanzisha kitengo cha kutibu baadhi ya magonjwa kwa kutumia dawa asili, tiba asili. Kwa ukifika pale ukihitaji tiba asili utapewa. Ukihitaji dawa za viwandani utapewa. Kwa unapotumia dawa ambayo sio ya viwandani, namaanisha tiba asili, hakikisha mtu huyo anayekupa dawa hiyo amethibitishwa na serikali ili isikuletee madhara. Tambua kuna ambao wanakupa dawa lakini hawajui kiwango, yani kiwango gani unatakiwa utumie. Mwisho wa siku unatumia unapata madhara. Kwa madaktari sasa hivi na kutumia serikali yetu wameweza kuwapa madaktari elimu namna ya kujua vipimo na dawa za mitishamba za kutibu baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo tembelea hospitali ya Muhimbili, unaweza pia kupata elimu zaidi na tatuzi juu ya magonjwa tofauti tofauti, sio tu U.T.I, magonjwa tofauti tofauti. Tembelea Muhimbili. Hapa sasa hivi mfano mvua zinaweza zikawa zinanyesha sana. Mvua zikinyesha sana, kuna changamoto inatokea ya namna ya kukausha nguo za ndani, inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunashauriwa tujitahidi tuwe na nguo za ndani zitakazotosheleza mahitaji. Inapotokea umefua hii basi uwe na nyingine. Na hata kama ukifua kama una nyingine, jitahidi uhakikishe imekauka ndio uvae. Unavyoivaa mbichi inaenda kutengeneza mazingira ya bakteria kuishi pale au fangasi. Kumbuka kazi ya nguo ya ndani ni kujisitiri. Sasa isitiri basi mwili ikiwa kavu ili isiendeleze matatizo. Kwa huo ni ushauri pia. Naamini tuko pamoja, tuko sawa. Huu ni ugonjwa wa U.T.I na ni ugonjwa ambao unaathiri watu wote. Ugonjwa huu unaathiri rika zote.
Hauchagui. Na kwa sababu hiyo lazima tuhakikishe tunajitahidi kufuata sheria na taratibu za kihospitali, taratibu za kimadaktari, matibabu na nini, ili tuweze kuwa sawa na sawia. Na kwa elimu na tatuzi, maoni, huduma ya ziada, usisahau kulike, usisahau kucomment, na pia unaweza ukawatumia ujumbe huu wa wengine ili waweze kuweza kupata elimu zaidi. Hakikisha una subscribe hapo ili uweze kupata elimu zaidi. Elimu nyingi zinakuja. Elimu nyingi zinakuja kuhusu afya zetu, kuhusu mambo yote yanayohusu elimu na tatuzi, kuhusu mambo yote yanayohusu sheria, taratibu, tamaduni yanakuja. Usisahau kusubscribe. Hii ni Tambua Media Group.